Yesu akiingia, Yesu anasema ataweka ufalme wake, na ufalme wa Yesu Kristo utakapokaa kwenye maisha yako utakuongoza kutenda mema, utakutenga mbali na dunia, utakutenga mbali na dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema, tazama nabisha hodi, yeye atakayefungua mlango nami nitaingia, nitaweka makao ndani yake, nitaweka makao ndani yake. Ufalme wa Mungu utakapoingia ndani ya mtu, huyu mtu alikuwa anaishi maisha ya dhambi, ghafla dhambi zitaondoka ndani yake, kwa sababu ndani yake ufalme wa Mungu umekaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu Kristo. Hayo maisha ulionayo unamhitaji Yesu Kristo. Ndugu yangu, rafiki yangu, bado hujafanikiwa, unamhitaji Mwokozi Yesu, unamhitaji Mwokozi Yesu. Biblia inasema ya kwamba yeye alijitoa mwenyewe, Yesu Kristo, kutoa gharama ya kutoka kule mbinguni ya kuja hapa duniani ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu rafiki. Yuko Yesu jioni ya leo. Biblia inasema kwamba yeye ndiye mpatanishi, yeye ndiye mpatanishi kati ya hao watu wawili waliogombana, Mungu na mwanadamu waligombana pale bustanini. Yesu Kristo alileta upatanishi. Unamhitaji Yesu Kristo, na Yesu anakuita jioni ya leo, anakuita Yesu baba, anakuita Yesu mama. Yesu atakupatanisha, utapata upatano, utapata urafiki, utakuwa rafiki, rafiki yako Mungu. Mungu atakuwa rafiki yako. Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu atakupatanisha pale utakapochukua hatua ya kumwamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ni injili ya mbinguni, hii ni injili ya kweli. Sikiliza ndugu yangu, unamhitaji Yesu kwa namna yote ile. Yesu ni wa thamani. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu akukomboe ungali bado uko hai hapa duniani. Yesu akukomboe, mpate Yesu huyo, maana Biblia inasema Yesu ni yote na ndani ya yote hapa duniani. Kama una Yesu, maisha yako yako hatarini. Unamhitaji Yesu mama, unamhitaji Yesu baba. Yesu ni wa thamani. Yesu aokoe maisha yako. Inawezekana Yesu kamsikia kawaida, lakini nipende nikwambie, Yesu ndiye mkombozi. Yesu ndiye mkombozi wa dunia. Yesu ndiye mkombozi wa ulimwengu. Yesu tunavyosema ya kwamba yeye ni mkombozi wa ulimwengu, hatumaanishi Yesu ni mkombozi wa ardhi na miti au wanyama. Yesu ni mkombozi wa wanadamu. Yesu ni mkombozi wa nafsi ya wanadamu. Kila atakayemwendea Yesu atapata wokovu. Kila atakayemwendea Yesu atapata wokovu. Biblia inasema kwamba Paulo anasema, nami nimeteswa na kufungwa gerezani, kana kwamba mtu mtenda mabaya. Lakini Paulo anasema nilifungwa na kuteswa, nami nikawekwa gerezani, ili ya kwamba kila mmoja aweze kupata wokovu ulioko ndani ya Yesu Kristo. Ninakutangazia jioni ya leo, Yesu ndiye wokovu. Utakapompata Yesu umepata wokovu. Utakapompata Yesu utakuwa umepata wokovu. Paulo aliteswa akafungwa gerezani. Paulo alivumilia mateso na kuvumilia mateso. Paulo alikuwa anataka ya kwamba kila mmoja aweze kumpata Yesu Kristo. Kila mmoja, kila mwanadamu aliyeko duniani aweze kumpata Yesu Kristo. Yeye Paulo aliyefungwa, Paulo aliwekwa gerezani, Paulo alipigwa viboko kwa ajili ya Injili. Paulo alihakikisha kwamba, na ndio maana Paulo anasema, mimi Paulo mtume niliyemfungwa wa Yesu Kristo kwa ajili ya Injili, ili kila mmoja aweze kupata wokovu. Sikiliza nikwambie, kama hujapata wokovu bado hujapata chochote. Yesu ndo wokovu wenyewe. Yesu ndo wokovu wenyewe. Kama hujapata wokovu ambaye ni Yesu.
Kristo, bado hujapata chochote. Yesu ndo wokovu wenyewe. Biblia inasema kwamba wakati wale walikuwa wamechunga kondoo, Biblia inasema kwamba yule malaika akawatokea akasema, furahini kwa sababu mmepata wokovu, wokovu umekuja kwenu na Yesu Kristo, huyo ndiye mpatanishi, wokovu umekuja kwenu. Yule malaika akawaambia wale wachungaji akasema, shangilieni. Sikiliza nikwambie, mwanadamu hautapata furaha mpaka utakapopata wokovu. Mwanadamu aliyepata wokovu ndiye ambaye ana furaha. Yule malaika akasema, shangilieni kwa sababu mmepata wokovu. Haleluya, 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 haleluya. Malaika akawatokea akasema, shangilieni kwa sababu Mungu amewalizia wokovu. Nami ninakutangazia Mungu wa mbinguni ametulizia Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi, ambaye ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Yesu Kristo ametulizia sisi wanadamu ili kuweza kutupatanisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu yeyote haruhusiwi kuwa na furaha mpaka aweze kupata wokovu. Maana malaika alivyotokea akasema, shangilieni enyi dunia, kwa sababu mmepata wokovu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuwa na furaha lazima awe ahakikishe kwamba amepata wokovu. Wokovu ni kuhamishwa, ni kutolewa mahali na kuwekwa mahali. Na ndio maana Yesu anatutoa kwenye dhambi, anatuleta kwenye maisha ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa lazima ufahamu ya kwamba Yesu alikuja kutupatanisha. Yesu alikuja kutupatanisha ili tuweze kuwa watu wenye haki, ili tuweze kuwa watoto wa Mungu, ili tuweze kutambulika na mbingu. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. Yeye ni mpatanishi. Kama vile watu ambao wanagombana, watu wanaweza wakagombana kwenye ndoa na watu wakaleta watu wa kuwapatanisha ili ya kwamba ndoa yao iendelee kudumu au urafiki wao uendelee kudumu. Anatafuta mpatanishi, na Yesu Kristo ni mpatanishi kati yetu sisi na Mungu, ya kwamba dhambi ilipotutenganisha, dhambi iliweka ukuta ya kwamba tusiweze kuwa karibu na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ufahamu ya kwamba dhambi ndiyo iliyoleta utengano. Dhambi ni shetani mwenyewe alileta utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini nina habari njema za Yesu Kristo jioni ya leo, ya kwamba Yesu Kristo pamoja na mwanadamu kutenda dhambi, lakini Yesu ameleta upatanisho leo. Yesu ameleta upatanisho jioni ya leo. Leo ukimwamini jioni ya leo, Yesu atakupatanisha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameleta upatanisho. Yesu ameleta upatanisho. Inawezekana ukasema wewe upo karibu na Mungu na ukasema wewe ni mtoto wa Mungu. Hapana, hapana. Biblia inasema dhambi ndiyo iliyoleta matengano, lakini Yesu akaleta upatanisho. Ni heri ungelimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuwa mtu wa Mungu, ili uweze kuwa mtoto wa Mungu, ili Yesu akutoe kwenye dhambi, Yesu akutoe kwenye ulevi, Yesu akutoe kwenye uchawi, Yesu akutoe kwenye usherati. Unamhitaji Yesu huyo. Yesu abadilishe maisha yako. Haleluya, haleluya. Yesu aliyekufa msalabani, Yesu aliyevumilia.